Hapa leo kwa ajili ya kiapo cha uaminifu na kiapo cha utii na uadilifu. Hivyo majukumu mliopewa yanahitaji uaminifu wa hali ya juu sana. Napenda niwakumbushe baadhi ya majukumu ambayo yapo kama wasimamizi wa uchaguzi. Jukumu la kwanza, kutoa tangazo la majina na mipaka ya vijiji, mitaa na vitongoji katika maeneo yenu. Hili ni jukumu la kwanza. Lakini jukumu la pili ni kuandaa na kuendesha mafunzo na kwa wasimamizi wasaidizi. Kwa hiyo kutakuwa na wasaidizi wasaidizi ambao watafanya kazi kwa kuwasaidia katika majukumu yenu. Lakini jukumu lingine ni kuteua wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na wasimamizi wa vituo. Kama mnavyofahamu, vituo vinakuwa katika ngazi ya kata, katika ngazi ya vijiji, katika ngazi mbalimbali za utawala, katika mamlaka za serikali za mitaa. La pili, la nne ni kutoa maelezo kuhusu uchaguzi pamoja na kuandaa na kutoa na kupokea fomu za kugombea nafasi za uongozi katika mamlaka ya serikali za mitaa. Vile vile kuteua watumishi wa umma watakaoandikisha wapiga kura na kuandaa orodha ya wapiga kura. Kama mnavyofahamu, uchaguzi wa serikali za mitaa una daftari lake la uandikishaji wa wapiga kura. Hatutumii lile daftari la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo nyinyi hilo nalo litakuwa ni jukumu lenu. Lakini lingine ni kuweka utaratibu wa viapo kwa waandikishaji na wapiga kura, wasimamizi wasaidizi uchaguzi na wasimamizi wa vituo, pamoja na kutoa elimu kwa umma kuhusu uchaguzi kwenye ngazi mbalimbali na kwa wadau mbalimbali wa uchaguzi, pamoja na kubandika orodha ya wapiga kura kwenye vituo vya kupigia kura na kutoa utaratibu za kukoma kwa uongozi kwa waongozi waliopo sasa madarakani. Nafahamu kuna viongozi, kuna wenye viti vya vijiji, kuna wenye viti wa vitongoji, kuna wenye viti wa mitaa. Kwa hiyo nyinyi mnaenda kutoa tamko kwamba muda wenu wa madaraka umeishia hapa. Lakini vile vile mnatakiwa msimamie vifaa vya uchaguzi katika ngazi zote, kuunganisha taarifa zote za matokeo ya uchaguzi na kuweka kumbukumbu zote kwa usahihi na kutumia taarifa ya matokeo ya uchaguzi kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kwa Katibu Tawala wa Mikoa. Kwa hiyo Katibu Tawala wa Mikoa ndio link au ni coordinator. Tusitegemee kusikia kitu chochote mmejishirikisha katika siasa za vyama. Lakini lingine ambalo ni muhimu sana katika ku exercise majukumu yenu yametajwa vile vile katika Code of Ethics of Public Servant kwamba mtumishi wa umma shall not provide any information regarding election kwenye any political party and shall not show any biasness katika ku exercise your responsibility. Kwa hiyo, lakini lingine ambalo ni kubwa la zaidi, ili ni zaidi ni swala la moral, swala la uadilifu, ni kufanya kazi kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Afadhali uje kulaumiwa kuliko ufedheheshe nafsi yako. Unaweza ukalaumiwa, lakini wewe mradi umetenda haki. Kwa hiyo mimi nisisitize niseme tena, haki, haki, haki. Usiwe bias, fanya kazi zako kwa kuzingatia kanuni. Na bahati nzuri tumepewa instrument hizi hapa. Naomba sana wasimamizi wa uchaguzi mkazisome between the line, msiweke kama furniture. Mimi hizi ninaziweka pale mezani kwangu.
Mimi Hakijuani Ali Lukali natamka kwa dhati kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu kama msimamizi wa uchaguzi Katika Halmashauri ya Wilaya ya Morogoro na katika kutimiza wajibu wa nafasi hiyo nitawatendea haki watu kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa vyovyote vile sitatoa siri zinazohusu majukumu yangu isipokuwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa jina naitwa Grace Edward Ringo, ni hakimu mfawidhi mahakama ya wilaya Morogoro, na kwa nafasi nilionayo kama kwa ajili ya kutoa kiapo kwa wateule ambao wameteuliwa kwa ajili ya kazi ya usimamizi wa uchaguzi kwa mwaka 2019. Ni ombi tu na mengi mmeyasikia kutoka kwa katibu tawala wa mkoa jinsi ya uendeshaji kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria. Haya yote yanawekwa ni kwa jinsi ambavyo inawezekana ya pale ambapo mtu ataenda kinyume na chochote ambacho ni kinyume na maadili, kinyume na taratibu, kinyume na sheria, atasababisha uwepo wa kesi mahakamani. Sababu mtu ataleta kesi yake mahakamani, na akileta kesi mahakamani lazima isikilizwe, na ikibainika kwamba ile kesi ina mashiko kwamba mtu yule hakutendewa kilicho haki au kanuni fulani haikufuatwa, basi hapo ni lazima ule uteuzi uliofanyika wa yule mtu aliyekuwa amegombea utabatilishwa. Na ukibatilishwa, tukumbuke kwamba tunalipa taifa gharama. Rais amekuamini, amekuchagua, basi simama kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria kwa kiapo ambacho unaenda kutoa cha uadilifu, na hii yote itasababisha kupunguza gharama kwa serikali kurudia masuala ya uchaguzi, na kesi zitakuwa hazipo mahakamani au zitapungua kabisa kwa kiwango ambacho kilikuwepo. Uaminifu na uadilifu ndio jambo linalotakiwa. Asante sana.